Huyu Wasafi Bet mkwanja kila bet. Imeisha hiyo. Mafela hapa. Heshima alisema mimi ndio chawa wa Diamond, nikwambia nitayamaliza. Mabosi zangu hao wote wananipenda pale. Fela hawana chuki na wewe, wanakujua ni ndugu yao na wewe ni kaka yake. Ongea chochote hapa kuhusiana na Wasafi Bet, lakini na wote ambao unao moyo mdogo. Chukua na kofia.
Angalia kule.
Wana Mwanza, wana Mwanza, wana Mwanza. Kwanza mpigeni makofi Diamond Platnumz.
Dangote.
Bwana, H Baba mtoto wa Mwanza kwa Gate Monene na Lensu kuma genge ndio mwenye mji. Nimewakaribisha mzee kwa nasumbua. Umeiona tena? Huyo ndio H Baba sasa. Jamani, mimi nataka niseme kitu kimoja. Nasibu anajua tulikotoka mimi na yeye. Cha kwanza. Mimi huyu ni ndugu yangu kabisa. Yaani unapozungumzia ndugu, huyu ni ndugu yangu. Chochote kilichokuwa kinaendelea, naomba tusameane kuanzia leo. Jambo letu la leo liwe la heri na baraka zote, kwa sababu mimi ni mwanafamilia na tayari kwa kuwa nimeshavaa hii kofia na hii, mimi ndo balozi sasa hivi wa Wasafi Bet.
Daladala huo!
Daladala. Mpe daladala. Hapo sasa ndio nimekukodisha ujue. Huwa sasa. Leta maiki. Huwa baba. H H H H. Ndugu yangu sasa tatu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, H H H H Baba H H H H H H. Piga kelele! Wasafi Bet! Safi sana Chibaba, ndugu yangu bwana, yameisha baba. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Ndugu zangu, bila milioni 10 ndio nichukue mimi. Milioni 10 ndio nichukue mimi. Bwana, mimi nasema kitu kimoja tu. Diamond Platnumz, ndugu yangu, narudia tena ndugu yangu, ndugu yangu. Tumetoka mbali mimi na wewe. Yote alishakwisha. Mimi mwenyewe hujaniita, nimekuja mwenyewe.
Yes.
Ungeniita sawa, nimekuja mwenyewe kwa mapenzi yangu. Sio kwamba sijui ukubwa wako, naheshimu ukubwa wako. Respect kwa unachokifanya na kutuwakilisha Tanzania. Mimi mwenyewe nafurahi na enjoy kwa sababu tulikotoka tunajua. Kwa hiyo yote yale sijui nataka kulewa yalishaisha. Yaani mimi ndio nimeomba msamaha, sio yeye. Nisamehe baba. Huu mji wako kuanzia sasa hivi. Karibu sana Mwanza, karibu sana Simba. Fair. Mdogo wako naomba unisamehe pia. Bautale, mdogo wako naomba unisamehe pia. Wasafi wote naomba unisamehe pia.
Nimekusamehe baba.
Nimekoma.
Ndugu zangu, kwanza ni kushukuru sana kakaangu Chibaba kwa kuja, lakini ukiacha tu hivyo, Mwenyezi Mungu ametubariki sisi kama vijana. Sisi ni vijana sasa hivi, ni vijana ambao tunatafuta riziki, tunatafuta maisha. Na ndio maana hata itokee kuchonganishwa na watu vipi, mwisho wa siku tunatulia na akili zetu, tunakaa tunakumbuka sisi ni ndugu, ni familia, hatuwezi kugombana. Hivyo bwana, hatuwezi kukubali shughuli zetu za kutafuta riziki zikatutenganisha, zikatulia ndugu yetu. Huyu ni Chibaba, tumetoka mbali sana, yeye anajua mbali sana. Tukumbuka kipindi tunaenda kwenye mabonanza toka vita kila Jumamosi kule tunafika tunakutana na watu wanakuja na magari, watu tunaangalia na watu wa sita tulia. Sisi tumetoka mbali sana, na hata yote vilikuwa vinatokea alikuwa na mimi, kuna siku vitaisha, tutabaki kuwa kama familia, kama ndugu. Sio siku duniani hapa tunapita, na tuko hapa katika kuiwakilisha Tanzania, tukuwakilisha muziki, ili hata kesho na kesho tukifa tuache njia nzuri na sahihi kwa vijana watu wanakuja kufanya muziki na mambo mengine. Yes. Baba Wasafi nyumbani na karibu tena rasmi. Na sisi binadamu hatuwezi kufuatia. Inawezekana hapo katikati hapo tukakosea, tuseme nani hatuwezi kufuatilia. Yaani sisi binadamu tunaomba kukosea. Kwa watu ambao wamesoma dini, sisi tunasema laiti binadamu tungekuwa hatufanyi dhambi, hata duniani tunaambiwa tusingekuwepo.
Kwa tutende dhambi. Tunakosea sisi, tunakoseana. Kuna wakati mimi binadamu naweza kumkosea Chibaba, kuna wakati na yeye anaweza kunikosea. So lazima tuangalie nia yetu, tupimishe sisi ni nini, sisi ni vijana, sisi ni binadamu. Hatuwezi kuwa sawa siku zote, tunapokoseana, tuwe kama sawa, maisha yanaendelea.
Mpe maisha.
Nimshukuru sana ndugu yangu MWIJAKU. MWIJAKU ni miongoni mwa watu ambao pia ni mfano bora katika kutafuta riziki. Na mara nyingi mimi nakuwa nasemaga, of course game yetu lazima iwe na vitu vya kuentertain na nini. Watu wanagombana sio vitu personal. Sio vitu personal. Hakuna mtu ambaye anaanza kwenda kuleta kitu. Tusigombane na watu bila sababu. Hawezi kuongea mtu kwa kunywa tatu mtu bila sababu. Tunaongea tunachangamsha wengi, tunapata riziki. Sio tunataka kusupport katika riziki tunayotafuta. Hapo bwana. Na pia upande pia wa Baba Levo pia akiwa anazungumzia mtu yeyote sio tu huku hata upande mwingine. Mimi haimaanishi kusema kumwongelea mtu vibaya au kama nani mbaya, ni kuchangamsha genge, pia tusichukiane. Ni kama vile mpira Simba na Yanga au timu zingine zinakuwa zina maneno yake ya kuchangamsha genge, mashabiki wa furaha, mwisho siku tunapata riziki, watoto wanakuwa wanaenda chuoni, basi ndio. So asante sana Chibaba, leo tuko nyumbani kwako na huu mji ni wa kwako. Asante kwa kunikaribisha, na leo tunafanya balaa pale na naamini kabisa mimi baadaye na Chibaba tunapata kazi nzito pale. Tunamjua Chibaba katika sekta ya kwenye stage, ana masiana. Nikiwa nipo mjini kwake lazima nipate baraka zake na nitafika kama nyimbo moja tutaipiga kwa pamoja pale, ataniambia yeye kama tutapiga haya, tutapiga hapa, tutapiga siku nyingine, tutapiga yote pale. Kuna vitu nijifunze nichukue kutoka kwake pia. Yes. Asante.
Wasafi Beti mkwanja kila bet. Ulichokifanya kwenye imani yangu, ya my Muslim brother, umekifanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuongoza tufanye, na pia nikupongeze Diamond, umepokea kama binadamu, lakini tumesema wote tumesameheana. Lakini ili iende vizuri, kwa kuwa nina nafasi kwenye uongozi wa WCB, ili iende vizuri, H Baba naye ni brand, amefika hapa na jezi yake ya Yanga yenye brand nyingine, mmemvua na mmemvalisha nguo zenu za Wasafi Beti bila kutaka, lakini kwa mapenzi yake na Wasafi, kwa mapenzi yake na Diamond amefanya. Nikiwa kama kiongozi wa Wasafi leo, H Baba tawapigia watu wetu wako kwa Dar es Salaam, tunakugea mkataba wa miezi 3 au midogo.
Tunaendelea na mwaka. Tuanze kwenye mwaka.
Unaona, mimi nilimpa miezi 3, CEO mwenye saini yake amesema mwaka mmoja.